Ahli al-istiqama wa imamu ahli al-imama wa zaimu ahli az-zaama wa shafi'u al-khalqi fi yawm al-qiyama. Hakuna mwenye istiqama kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa aambiwa nani maneno haya? Iyyaka a'ni wasma'i ya jara. Tuambiwa sisi, lakini kwa kuwa hatuna nguvu ya kupokea maneno kama hayo moja kwa moja kutoka katika hadratul uluhiyya, lazima kupatikane albarzakhiyatul muhammadiyya, kati yetu kuingie naurania ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna ahliya, uwezo wa kimaana wa kupokea khitabati aljalal kutoka kwa Dhil Jalal subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo khitabu ya sukumwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili iwe nyepesi kwetu, ili tuweze kuipokea, lakini siye mlengwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu lao Mtume ingalikuwa hana istiqama, kazi yake yote ingaliharibika. Lakini tuambiwa sisi ambao kwamba leo twapambauka, tuko katika aljada, tuko katika msimamo, jioni mara mtu ameshabadilika amekuwa mwingine. Kulla yawmin tatalawan ghairu hadha bika ahsan, kila siku umekuwa kama chameleon. Chameleon Kiswahili tunamhitaji kinyonga. Akipanda mti wenye majani ya kijani kijani, akishuka kwenye carpet lenye rangi nyekundu mwekundu. Kulla yawmin tatalawan ghairu hadha bika ahsan. Wama huwa al-ahsan? Al-istiqama. Istaqim kama umirt. Mwenyezi Mungu atupe istiqama. Maana istiqama kwa ufupi ni msimamo. Tuwe na misimamo katika dini yetu, tuwe na misimamo katika malezi yetu, tuwe na misimamo ndani ya majumba yetu, tuwe na misimamo katika jamii zetu, na kabla ya yote nafsi zetu. Ittikhadhu alqarar alhasim almutalaffit huwa almutafallit. Katika kumlekea Mwenyezi Mungu katika safari ya maisha hii, yule mwenye kugeuka huku na huku, mara ataka kushika huku na huku asikose, ataka kushika huku na huku kusimponyoke, la yasil ila Allah, hafiki ila kwenye nafsi yake, na nafsi ndio yenye kumwangamiza mwanadamu. Tukipiga mfano wa kisa cha sehemu tuliyoko ya Mkuranga, bila shaka hizi ni sehemu kidogo kuna mashamba mashamba huko. Sasa kulikuwa na lile jogoo lile lenye kuwika alfajiri, Mkuranga mzima yasikia sauti yake anapowika. Wika alfajiri, watu wote wakasikia kweli kuna jogoo katika eneo hili. Kuna bwana alimfuata ule jogoo akamwambia, sikiza bwana, hii ni kitu gani? Akamwambia kisu hicho kina maskhara. Akamwambia la. Akamwambia basi nisikusikie tena kuika kuanzia leo. Jogoo alipoona kisu na tishio, akaona mimi bora niwache kuwika kwa muda wa wiki siku 10, huyu bwana atasahau, ana mashughuli mengi. Akawacha kuwika. Baada ya wiki yule bwana akamfuata, akamwambia, sijaridhika, sijatosheka kwamba huwiki tena, sasa nataka uanze kuigiza sauti ya kuku mke, yani kuku jike lile, uige sauti yake sasa. Akamwambia, lakini mimi ni jogoo. Akamwambia, kisu hiki hapa na makali kimenolewa barabara. Akasema, si neno, nitajaribu kuiga sauti ya kuku mke muda wa wiki siku 10, huyu bwana atasahau, ana mashughuli mengi. Akaanza kuiga tangu haipati ile sauti jogoo lilokuwa likiwika, mwisho akawa ameipata ile sauti. Baada ya wiki yule bwana akamjia tena, Akamwambia sijaridhika wala sijatosheka bwana, mbona hujataga mayai? Jogoo pale akaanza kuhuzunika na kulia, akasema afadhali huyu bwana angenichinja na wika kuliko sasa atanichinja kwa sababu sikutaga mayai. Tuweni na misimamo, tuweni na misimamo tangu mwanzo wa shari na fitna, tuwe na misimamo. Leo twaona wazi namna gani, twaona wazi namna gani mambo tuliowekewa na mabwana wakubwa salafu na salih yanavyoingiwa kama mchwa wanavyovamia mbao na miti na kula ndani kwa ndani. Tukishutuka mambo yameharibika, mambo yamevunjika. Wafikum sama'una lahum yakhribuna albuyuta biaidihim. Tuweni na misimamo. Hizi ni hadhara wenyewe walotuwekea, walituwekea kwa ajili ipatikane dhikrullah. La, sio dhikrullah peke yake, bal alijtimau ala dhikrillah, ipatikane kule kukusanyika kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwataja ahlul baiti, na kuwataja ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwataja ummahatil mu'minin bit'adhim wal ijlal wal ikram. Ndiyo malengo ya kuwekwa vikao kama hivi, kukipatikana vile vile ndani yake wadhi na irshad, na kupatikana tanwir na tabsir na tadhkir. Yote haya ni katika malengo ambayo kwamba yaliasisiwa vikao kama hivi. Lakini kila mmoja aona leo namna gani mwelekeo wa yumba, na tusipoambiana kweli tutaingia kwenye madhambi sote. Ahibati fillah, sisi hatumkufurishi mtu. Wa takhlidu narin laysa illa likafirin wa qiblatuna man ammaha la yukaffaru. Motoni atakayekuingia ni kafiri alokufa na ukafiri wake kwa yakini, na atakayekuelekea kibla chetu katika swala, man huwa almuslim, aliulizwa Mtume sallam, akasema man akala dhabihatana wa salla ila qiblatina fadhalika almuslim. Usiende kutafuta taarifu kwa mtu mwingine, hakuna aloarifisha Muislamu ni mtu gani zaidi ya sayyidul arifina wal muarrifin sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio Muislamu, hatumkufurishi mtu. Lakini itakapokufika kiwango kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wavunjiwe heshima, wapakwe matope, la wallah, hapo sote twafaa ziwe arwahi zetu na heshima zetu na mali yetu na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na kila kilichokuwa chetu ni fidaa mbele ya ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twaliona pesi hilo, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda man? Inda Allahi adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansari walladhina ittaba'uhum biihsan radhiyallahu anhum. Wewe ukituambia kwamba maswahaba hawafai, Mwenyezi Mungu akwambia tabiina wameingia kwenye radhi kwa sababu ittaba'uhum. Ittaba'u man? Vipi wawafuate ashabi Rasulillah ambao wamepotea, kisha wao wapate radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenye kumfuata mpotevu upata radhi za Mungu. Waman yakuni alghurabu idha kana alghurabu dalila qaumin yamurru bihim ala jiafil kilabi. Ikiwa kuwafuata maswahaba utapata radhi za Mwenyezi Mungu, je, sahaba mwenyewe yuko katika kiwango gani? Mwenyezi Mungu akutuambia walladhina tabauhu, ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabauhum man hum? Ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Tuweni na ghaira na masahaba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. La wallahi, si katika sisi, sisemi si katika Uislamu, si katika watu wa masharib haya na masaliki haya ambaye kwamba atawatukana masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba atawakejeli wake za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yamekuwa kama si lolote si chochote, na kuwaalika katika vikao hivi na kuwapa mbele. Imekuwaje? Litaqribi baina almadhahib, hakuna taqarubu itapatikana namna gani? Hakuna ukaribu wa madhehebu ya kuwatukana maswahaba na kuwashusha cheo wake za mtume sallama na maslaki yetu haya, maslak ahli sunna wal jamaa, masharib ahli tasawuf. Sisi ni watu tuna adabu na mtume sallama, ndio maana tukawatambua masahaba. Leo Qur'ani kuwa ni Qur'ani kwa uzito tunaojua imetufikia kwa tawatur. Al-lafdhu al-arabiyyu al-mu'jizu al-muha bihi ila sayyidina Muhammad, ndo taarifu yake, alwasilu ilaina bitawatur. Ma huwa tawatur? Ilianza wapi tawatur ya kwanza? Railu al-awwal wal-labinatu al-ula ashabu an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Tuwatuhumu, tuwatukanwe, kusemwe ya kusemwa tena wale mabwana wakubwa Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Uthman. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. We mtu akikutukania babako au ammi yako au ndugu yako, utakula naye sahani moja? Siku ya harusi ya mwanao utamwalika adui yako? Sasa mwenye kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, kweli ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aaklun wa dhammun, huku wafaidika na dini yake, huku wafaidika na Uislamu alokuletea, huku wawatukana maswahaba zake na wake zake. Ni ubinadamu huo? Ni akili hiyo? Lakini tatizo si upande ule, tatizo ni huku kwetu. Wafikum sammauna lahum, baadhi yetu tumefungua milango na madirisha, wanapenya, wanaingia. Allahu a'lam kuna kitu gani huko nyuma kinachoendelea. Tutasema ukweli, na tutasema ukweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatufai kushirikiana na wao katika vikao vyetu. Akija mwenyewe mtu hafukuzwi, lakini ahlan wa sahlan, ayatullah fulan. Si hatuna haja ayatullah, tuna suratul Baqara hapa, tuna Ali Imran, tuna sura zote tunazo. Aya moja utosha nini hapa? Na tuna suwar. Tusitezane shere bwana, tusiharibiane misimamo, tusivuruge barabara iliyowekwa wazi na mabwana wakubwa ambao kwamba tumerithi leo ilmu, tumesikia pale, lam nakhaf ba'daka dhalala wa fina warithu hadi nurika alulamau. Kwani kumekufa huku? Safu bado iko hai, watu wako bado, tudanganywe danganywe, lakini si masala ya hoja na dalili, ni masala mengine. Wa ukhra tuhibbuna, pesa. Pesa zitatuangamiza. Umetoa mizigo, Ni mizigo ya siku ya kiyama hiyo. Ma inda Allahi maghanima kathira. Man taraka shay'an lillahi awwadhahu Allahu khairan minhu. Tusifungue, tusitoe njia ya aina yoyote ya kuingiwa mambo yetu haya na kuvurugwa na kuharibiwa. Tumepambana miaka mingi na wenye kusema maulidi ni bid'a, tumeshindana, tumevutana, kisha huku tumekuja kuwa laini. Au ni ile fabima rahmatin min Allah linta lahum, sio hiyo. Huu ni ulaini wa dhaf na wahm na nachelea kusema nifaq. Mwenyezi Mungu atuongoze istiqama. Kila kitu kina price yake, kina thamani yake. Hata haya maneno ninayoyasema yana thamani yake. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi na mtume wake yuko radhi na wazee wetu na ulamai wetu na silsila yetu ya ilmu na sanadi yetu ya ilmu wako radhi mpaka kwa Mtume swalla sallama, nani mwingine? La, tumwogopeni Mwenyezi Mungu, tuweni na msimamo, tuweni na istiqama, tuyashike haya mambo, tuyaendeshe namna yanavyotakiwa. Tukiwa ila haulai na ila haulai, ndo tutakuwa la ila haulai wala ila haulai. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah katika majmaa kama haya ni wenye kurahamiwa. Wama madha hatta aqama ad-dina fasara sahlan wadihan mubina falam takhaf ummatuhu futuna bal usimu fil jam'i an dhalali. Sisi tukishikana tukashikamana na mabwana hawa tulionao, wala mtu asikie akasema kulikuwa na mwanachuoni fulani Dar es Salaam alikuweko alifanya kazi, tilka ummatun qad khalat. Hawa walioko sasa hivi ndio kadari yako, shekhe fulani fulani, wala usami, wote ni akfa, wote wafanya kazi, wote wanatosha. Na ndio kadari yetu ya Mwenyezi Mungu kuwa hawa ndio viongozi wetu. Tusiwe na macho ya kuangalia huku na huku na kubabaishwa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe istiqama. Nalilia hapo hapo, Allah Allah, istiqama, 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 al-istiqamatu a'zamu karama. Kama twataka utukufu kwa Mwenyezi Mungu, kama twataka karama ya hakika kwa Mwenyezi Mungu, tuwe na istiqama. Arafta falzam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Rabbi, walikuwa ni sababu ya mkusanyiko wetu wa leo, wape ambayo kwamba ya kuwaridhisha duniani na akhira. Ndugu yetu naibu waziri wa Ulega, Mwenyezi Mungu inshallah kuhifadhi, akujalie kila la khairi, akutimizie matakwa yako insha Allah ya duniani na akhira. Na Sheikh Khamas, manake waliniletea salamu wa kunialika rasmi kuja katika shughuli kama hii, na mimi ni mtu mdogo tu, sina umuhimu wowote, lakini ile baraka ya kuja kujumuika pamoja na mashekhe zetu na ndugu zetu na makaka zetu ndani huwa muna khairi kubwa sana. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awajazi khairi. Na ndugu yangu Haji Arif sitasahau kumtaja vile vile, na sote inshallah kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amtimizie. Mwenyezi Mungu atusamehe na madhambi yetu, maanake sote hapa hakuna ambaye kwamba hana dhambi. Nimalize na hadithi moja peke yake nikae, najua nimerefusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Saidina Abdullah bin Abbas atuambia, ma min abdin mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu la yufariquhu hatta yufariq, wa fi riwayatin hatta yufariq ad-dunya, wa innal mu'mina khuliqa tawwaban mufattanan nasaan idha dhukira dhakar. Yani hakuna yoyote isipokuwa mu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mu'min, ana dhambi amelizoea. Kuna zile dhambi za sudfa, kutokea bahati mbaya mtu akalifanya, lakini kuna ile dhambi ambayo kwamba Ni yangu hii, ni simwatii mwingine, haimhusu mwingine, ya kwangu mimi. Kila mmoja ana yake. Na Mwenyezi Mungu ametustiri tu, wallahi lau si stara ya Mwenyezi Mungu hata salamu tutupigiana sisi. Wa kwanza mimi, stara ya Mwenyezi Mungu. Na wewe Mwenyezi Mungu amekustiri. Na kila mmoja ameveshwa nguo nzuri ya stara ya nani? Allah. Mwenyezi Mungu atudumishie istara. Yatadu, wameizoea, hawezi kuiacha mpaka aondoke duniani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ataka kila mmoja adumu katika tauba na istighfar. Kusiwe kuna mtu asema illa mimi. Hapana. Man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat Muhammadul hadi alladhi alayhi Jibrilu habat. Sallallahu alayhi wasallam. Wal afu minkum walhamdulillahi rabbil alamin.